Suleiman Morocco anaungana nasi huko ambako jicho letu linaofuatilia mchezo kwa asilimia kubwa ni Wilson John Oruma ambaye yuko na timu ya taifa ya Tanzania kule nchini Ivory Coast. Sasa ka Hemed Morocco kuelekea mechi ijayo ikoje?
Mimi nafikiri tumefika vizuri na sote tuko salama, na sasa hivi tunajitayarisha kwenda mazoezini sasa hivi kufanya section ya training ya leo, sio? Kwa hivyo mpaka sasa hivi tuko vizuri.
Sawa, kwa namna ambavyo ninavyotazama opponent Guinea, pengine ni neutral ground, hii ni advantage kwetu au ni mipango na mikakati ipo kabambe sana?
Mimi nafikiri ni neutral ground, na bahati mbaya au bahati nzuri sio wageni wa kucheza popote pale, tunaweza tukacheza, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuna of course tuna advantage ya kucheza katika uwanja ambao uko neutral, na lakini haitoshi, tunahitaji kufanya kazi zaidi kulinganisha na mechi ya mwanzo ambayo tuliocheza. Nafikiri ndio kitu cha msingi ambacho tunakiangalia kwa sasa.
Kocha Morocco, baada ya mechi ya kumalizika dhidi ya Ethiopia, kila shabiki Mtanzania alizungumza la kwake. Pengine umechukua muda gani kuwaweka sawa hasa kuelekea kwenye mechi ambayo ni muhimu pia?
Bahati nzuri tulifanya mazoezi baada ya kumaliza mechi na Ethiopia, tulijaribu kufanya tathmini ya ile mechi, tukajaribu kupata session training moja kule Tanzania, na tumekuja nafikiri na leo tunaenda kwenye selection training nyingine, tujaribu of course tumezungumzia matatizo ambayo yalitokea katika mechi ya mwanzo na ndio tunafanyia kazi kwa sasa, sio hatutaki kuangalia mechi iliyopita, tunataka kufanya kazi yale matatizo ambayo yametokezea na kufocus hii mechi ambayo inafuata kwa sasa. Nafikiri ndio kitu cha muhimu kwa sasa hicho.
Umeweka wazi kwamba ni neutral ground. Katika mazungumzo yako ya mazoezi ya mwisho kabla hujaondoka Tanzania, uliweka bayana kwamba huenda mkacheza kwa kushambulia zaidi. Unalili bado lipo kwenye approach yako?
Ya, mpaka sasa hivi naona liko sawa. Of course sio kama tutacheza open play kupita kiasi, tutashambulia, lakini tutakuwa tunajilinda vizuri vile vile. Sio imaanishi kwamba tutakuwa tunakwenda tu, no, tutacheza kwa discipline kubwa ya kushambulia na kudefend.
Naam, ni kocha kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Morocco, kama vile ambavyo umetoka kumsikia hapo, kiungo mkongwe kwa dakika ambayo tuko nazo kwa hivi sasa. Kocha amesema anakwenda kucheza kwa kuvizia sana dhidi ya Guinea, kushambulia lakini pia na kujilinda kimtindo. Kwa namna ambavyo anavyoangalia quality ya kikosi cha Guinea, approach hii huenda ikatupa tija Tanzania.
Always approach unapocheza katika away game lazima kuna discipline ya kutosha sana.
Yeah.
Especially when you meet team ambazo ni kubwa, zenye caliber ya Guinea. Guinea, ukizungumzia Guinea, sasa unazungumzia Cote d'Ivoire, unazungumzia the likes of Nigeria, Super Eagles, the likes of Senegal, timu nyingi ambazo za West Africa ambazo zinaweza compete, like Mali, Burkina Faso, Muona bana, yes, Magharibi.
Magharibi.
Ni nzuri sana.
Yes.
Kwa hiyo these teams zote ziko na caliber, tuseme ni big guns wa Africa, one of the teams ambazo zina wachezaji wengi bora na wakubwa ambao wako wame advance they're playing in Europe professional football. So kwenye mazingira hayo ni lazima uwecheze kwa discipline ya hali ya juu sana. Taifa letu ni kama taifa ambalo bado linajitafuta. Of course tumekwenda kwenye finali mbili zilizopita, hapo sio back to japo sio back to back, lakini tumefika kwenye AFCON. Sasa hivi tunaanza kupata test. We have players ambao wanacheza soka la kulipwa Europe, kina hao watoto kina Miroshi, nao sasa wameshaanza kujua kwamba ni football ni kitu gani.
Miroshi.
Kama huko na discipline na ukathamini uwezo wa mtu mwenzako, yani opponent wako, always utapata adhabu. Umeelewa? So it's easier kuwa na discipline, kufanya kile ambacho umeelekezwa na mwalimu. Ni mfano ambao wa Taifa Stars against Zambia. Discipline ilitawala, unashambulia kwa kustukiza, kwa nidhamu, ukimheshimu opponent, then unapata kile ambacho unakihitaji. Cha msingi ni kuto concede ama usitie goli lolote.
Ndio.
Safi. Ticha Tiga na Hemed Morocco anasema tunaenda kufunguka kwenye mechi ambayo ni ngumu zaidi pengine kuliko Ethiopia. Tunaweza tukapa, inaweza kauli yake ikawa na tija kwamba kwa Guinea hawa tunawafahamu, tukifunguka tunaweza tukapata ushindi kweli au tukapata magoli mengi zaidi kufungwa?
Yeah. Hapana, siamini kwenye kufungwa magoli mengi kwa sababu na sisi kama nchi tumeadvance sana kwenye uchezaji wetu. Tumekuwa tuna uwezo wa kushinda home and away licha ya sare ya majuzi ambayo haijawavutia wengi, lakini bado na sisi tuna team strong, ila tunakwenda kukutana na tough opponent kwa record ya mtu moja moja, experience and exposure. Wachezaji wao wengi wamecheza Ulaya kwa muda mrefu. Unapoenda kumzungumza Naby Keita, wengi wanafahamu uwezo wake, lakini behind unaenda kumzungumza mtu kama Serhou Guirassy ambaye kaondoka sasa hivi kutoka klabu aliyokuwa anacheza, akafanya uhamisho mkubwa sana kutoka Stuttgart kuelekea katika klabu ya soka Borussia Dortmund. Tunaangalia aina ya wachezaji na vilabu wanavyocheza, wanaweza kwa majina wakatuogopesha kina Mohamed Bayo, akina Kamara, goalkeeper na wenzake wengi, lakini bado mimi na matumaini makubwa kwa timu yetu ya taifa. Sasa mpango anaotaka kuingia nao Ahmed Morocco, tunasema ni mechi strategic, yani mpango kazi gani unaotaka kwenda kuufanya. Yes, naweza kuwa nataka kujihami, lakini kujihami kwangu ni kwa kushambulia pia, ili na yeye asiondoke kule kwake. Nimrudishe nyuma kwa zoni, kwa sababu tunapoizungumza football tunazungumza vita vya kuhusiana na physical battle, ufundi na mbinu na eneo la kucheza. Kwa hiyo unaweza ukawa unawashambulia ili wachukue tahadhari na wao wabaki kule kama njia yako ya kujihami pia.
Kwa hivi sasa, si ndio mzee wa kazi?
Kabisa.
Sawa, tunakwenda kukutana Guinea, moja kati ya mechi ngumu sana kwenye head to head. Hali ikoje huko?
Sisi kwenye historia na Guinea tumekutana nao mara moja.
Sawa.
Na hii ilikuwa mwaka 2021 michuano ya CHAN. Wachezaji wa Afrika wanaocheza ligi za ndani. Tulikuwa kwenye kundi moja, tulikutana nao kwenye mzunguko wa tatu, hatua ya makundi, timu yetu ikiwa chini ya coach Ndairagije.
ATN.
Etienne.
Tulitoka sare ya bao 2 Guinea, hawajawahi kuifunga Taifa Stars, Taifa Stars hawajawahi kuifunga Guinea. Head to head ya mwisho ndio hiyo moja, na ndio mchezo pekee ambao wamewahi kucheza na ilikuwa CHAN.
Shakini.
Wanaocheza ligi za ndani. Na hii ndio mechi ambayo Baraka Majogoro alipiga bonge moja la goli. Walikuwa Guinea, alafu wakasawazisha, alafu tena Evans Manyama akapiga goli la pili.
Nakumbukwa.
Mechi ikiwa inakaribia kumalizika, tuliamini tukipata ule ushindi tunafuzu, lakini Guinea walisawazisha sare ya bao 2.
Bomba likala moto.
Kwa hiyo hiyo ndio head to head, lakini kwenye viwango vya FIFA wametuzidi sana. Wao ni wa 77 kwenye viwango vya FIFA ambao vimetoka mwezi wa 7 mwaka huu tarehe 18, sisi ni wa 113.
Du. Acha bwana bwana.
Na gap la tofauti ya viwango 30 hapo plus na Guinea.
Mbali.
Na kingine ni kwamba kwenye current form yao michezo 10 waliocheza wameshinda mitano, wamefungwa minne, wamesare mchezo mmoja. Taifa Stars sisi michezo yetu 10 ya mwisho tumeshinda mitatu, tumesare almost mitatu na iliyobaki tumepoteza. Kwa hiyo wako bora kwenye current form. Head to head kila mtu ana nguvu sawa kabisa kati ya Taifa Stars na Ghana na Guinea, lakini ni 2021.
Na Guinea.
Sasa mpaka leo ni 2024, kuna miaka mitatu ambayo imebadilisha mambo. Wao wame upgrade kwenye kupeleka wachezaji Ulaya na ambao wanafanya vizuri sana. Ticha Tigana amemzungumzia striker Guirassy ambaye yuko Borussia Dortmund sasa, lakini yupo Keita Naby ambaye alicheza Liverpool, kiungo wakati ambaye anafanya vizuri, wakina Sila na kipa wa Simba Moussa Kamara.
Oh.
Wakati Taifa Stars tunacheza na Guinea 2021, yeye alikuwa anatoka Horoya, ndiye alikuwa anadaka, na sasa hivi yupo kwenye timu yao.
Musa Kamara.
Hiyo ndio familia face ambayo tunaifahamu na taswira ya Guinea kwa upande wa records na takwimu.
Sawa, umeeleweka kabisa, umeeleweka vya kutosha. Watanzania, mechi ngumu tunazifanya kuwa nyepesi, nyepesi zinakuwa ngumu.
Zinakuwa ngumu.
Kwenye hii mechi dhidi ya Guinea, super coach Kongo tu nyumbani kwa mbinde sana imeshinda goli 1 kwa mtungi. Sisi Tanzania, hii mechi ni ngumu au nyepesi?
Ni mechi ngumu na hakujawahi kuwa na mechi nyepesi kwenye mashindano. Kwa hivyo dhidi ya Guinea ni mechi ngumu kama mechi yote ile, kama ya Ethiopia. Kinachoifanya mechi iwe nyepesi ni nidhamu ya kuikabili hii mechi, kitu ambacho nataraji kuona makochi kama wataliweka sawa pamoja na wachezaji, basi tutegemee kuona tofauti dhidi ya mchezo, kwa sababu kiasi hatuwezi, lakini ndani ya uwanja nidhamu na mipango ndio inaweza kuonyesha sisi tunaweza tukawa namna gani kwenye mchezo. Kwa hatuna ugeni, timu ambazo zilionekana dhaifu zikashinda timu kubwa, na vile kwa ajabu Taifa Stars kuwafunga Guinea, hata kama takwimu ziko juu kuliko sisi. Kinachoweza kutufanya tushinde ni mpango mzuri wa mechi, kucheza mechi na kuwajibika kiwanjani dhidi ya wapinzani wetu na ubora wao, na sisi kuonyesha ubora wetu kwenye udhaifu wao. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kufanya mechi hii.
Tunaweza kuwajibika kwa Guinea.
Bila shaka vyovyote vile, kama tunaweza kuwajibika kwa nidhamu, ushirikiano na mahitaji ya mchezo, kujitoa kiwanjani, kujituma, kufuata makosa yao yawe ndio ubora wetu, tunapata matokeo. Lakini kinyume na hilo, tukienda tukucheza bila kuheshimu ubora wao, matokeo yake kwenye takwimu na karatasi Guinea wako juu kuliko sisi.
Yeah.
Lakini uhalisia wa mchezo ni vile tutakavyocheza kwa nidhamu.
Sasa Zuberi, ulizungumza katika mechi iliyopita kwamba kocha kwenye kufanya evaluation yake ni kama alipitiwa na changamoto hiyo. Mudathiri kwenda kuingia kipindi cha pili, kuna kitu ambacho alikionyesha Mudathiri. Haya, unataka kwenye mechi hii aanze.
Bila shaka, kwa maana hii lazima ni attacking minded game. Attacking game haina maana mnashambulia bila kujilinda. Mnashambulia nyakati zote kiwanjani. Mkiwa na mpira mnakuwa salama zaidi, mkiwa mna mpira mnakuwa salama zaidi. Mechi iliyopita tulikuwa tukiwa hatuna mpira hatuko salama, tukiwa na mpira pia hatuko salama. Sasa lazima mcheze attacking minded game. Nidhamu mkiwa na mpira, nidhamu bila mpira. Hicho ndio kitu ambacho pengine kinaweza kutufanya na Guinea onyesha tofauti sana. Lakini kwenda kucheza kwa kusubiri watuonyeshe quality, to sit back, tuwasubiri wacheze, hawa ni watu ambao tayari wenzetu wana ubora mkubwa, wakomavu, wana nidhamu nyingi ya kucheza mechi ngumu za kiushindani. Kwa kucheza tu kwa kuhofia sana ni tatizo zaidi kuliko kucheza kwa kuweka uwiano mzuri wa mchezo kiwanjani.
Ndio.
Najaribu kufikiria kwa aina ya majina ambayo Abisai Steven Junior kayataja wachezaji wa Guinea, pengine unaweza ukaogopa ama we hauogopi Ambokile?
Wa moto wakina Keto wako vizuri.
Wa moto wapo vizuri. Sasa kwa namna yoyote, kwani vipi kocha akiamua kwenda kutafuta sare ugenini Abisai? Yaani mwalimu kaingia kwenye mfumo wa kutafuta sare, si inakuwa alama mbili, zona ndogo she, kuliko kupoteza ukiingia kichwa kichwa.
Sare nyingine tena.
Tukiwa wa kweli. Tukiwa zidi.
Kwa kweli mbali tu.
Matokeo ya sare kwa kuwa washafungwa na Kongo yanaweza sio ya mabaya kwetu, kwa sababu ni heri nusu shari kuliko shari kamili, na haitakuwa kitu cha kushangaza unless tu huo mchezo tuone kwamba tutengeneza nafasi nyingi ambazo zilikuwa zinakaribia kuwa magoli afu tusizitumie, afu ndo tupate sare, ndo tutanuna.
Kabisa.
Lakini kama mechi tutaicheza alafu itakuwa ya ushindani wa kuridhisha alafu tukapata sare, ni kitu ambacho unatakiwa ukipokee.
Yaani sisi tutengeneze nafasi nyingi sisi.
Tunaweza, si game.
Okay, sawa. Nilikuwa naweka clear hapo.
Mbona kama una mashaka ndugu yangu Ambokile kwenye kutengeneza nafasi?
Nilikuwa namuuliza mchambuzi wangu hapa.
Kile mpira mchezo wa uwezo.
Sawa bwana, yote hayo huenda tukapata nafasi nzuri. Matokeo ambayo tutayapata huko kama ni sare ama ushindi inategemeana na mchezo wa leo wa DRC wageni dhidi ya Ethiopia, mechi ikipigwa kwenye dimba la Mkapa hapa hapa.
Ndio.
Anakufa.